Mwaka huu kipindi nilikuwa Bujumbura actually, Roho wa Bwana akanifunulia urais wa Marekani. Nikaona kwenye maono kabisa mara mbili yote ilifuata maono 2 times. Nikaona mtu wa maana sana amejiunga na Trump. Mtu wa maana sana ndani ya nchi ya Marekani amejiunga na Trump. Kipindi hicho nilikuwa bado sijamfahamu, kumbe naye pia alikuwa anagombea urais. Lakini hamtamsikia kama yeye naye anagombea urais. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wagombea urais sasa hivi ni Trump, Harris na nani na Robert F Kennedy na Kennedy. Wao watatu sasa hivi ndio walikuwa ni top 3 candidates. Wamekataa kumsupport. Muangalie vitu ambavyo ameweka kwenye meza, msiwekeweke tu, muangalie vitu ambavyo ameweka kwenye meza. Ameweka vitu kwenye meza, muweke full screen. Hey, mmepoteza. Weka full screen, weka screen kubwa. Nani aliweka screen ndogo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muangalie vitu ambavyo ameweka kwenye meza. Muviangalie na mvisome vizuri. Sasa party ya Democrats ilikataa kumsapoti na wakaanza kumlazimisha eti atoke kwenye ugombezi, kwamba asigombee. Asigombee, walikuwa wanalazimisha atoke, atoke, atoke. Wakamweka Harris. Na vita ilikuwa kwamba Harris hawakumvote kuwa nominee, walimuweka tu. Na sheria ya Marekani mtu anapaswa amvote na watu ili ndo agombee. Majuzi juzi sasa Roho Bwana aliletea ujumbe kuhusu nchi ya USA na jinsi Trump atakuwa rais wa USA, yeye ndo atakuwa rais wa nchi ya Marekani mwezi wa 11, 10, 11.
11.
Yaani 11 tarehe 6 ndo wanajua waga wana utakuwa wamemaliza kila kitu. Roho Bwana akaniambia atachelewesha kazi za Ibilisi. Kuna baadhi ya kazi za Ibilisi ambazo atazichelewesha. Vipo vitu, kwa mfano tuligusia kuhusu abortion. Abortion Kiswahili kuna jina labda la abortion. Kuharibu mimba, kutoa mimba, yani kutoa mimba.
Abortion.
Utoaji wa mimba.
Utoaji wa mimba. Trump ndo ambaye ali reverse. Ilikuwa ni legal, ilikuwa ni halali kabisa Marekani nzima kutoa mimba. Sasa hivi ime reverse. Ma Republican wame reverse kutoa mimba. Na RFK sasa hivi naye sasa kitu cha kushangaza sana, juzi juzi amekuja kutengeneza video kuhusu vyakula ambavyo vimebeba sumu, na ya kwamba eti vyakula hivyo vina sumu, lakini government iko inakataa kuvibadilisha. Na sababu government inakataa kubadilisha, eti hizo ndo kampuni ambazo zinakuwa zinawapa watu hela, wakina Obama, wakina nani, hizi ndo kampuni, hizo kampuni zinaingiza hela nyingi sana. Kwa hiyo wanaonaga wakizuia hizo kampuni hawataendelea. Mimi kilichonishangaza sana ni hiki. Kila chakula ambacho amekiweka kwenye hiyo meza kilikuwa kinanunuliwa hapa. Na kila chakula ambacho amewekewa kwenye hiyo meza hicho, Roho wa Bwana amekikataaga. Sijui kama mmeangalia hiyo picha mama vizuri.
Nadudua mama. Na bado anadudua.
Kwa sababu mliangalia mwarudishie kwanza.
Alikuwa hajasema.
Warudishie kwanza simu mama.
Sema hiyo ni chakula.
Sasa hivi ndo huyu ni rais huyu. Kwa hiyo ndo watatuita tena tuna akili sawa. Rais sasa ameamua kusimama naye kuongelea sasa kuhusu vyakula.
It's famous.
Ni jambo la kushangaza sana, na alafu vinaenda pap pap pap. Muangalie kwenye meza yake, yamkini unanunuliaga watoto wako hivi vyakula, madorito.
Na bado anadudua tu, hawajaisha.
Alafu kuna yale aligusia pia machizet. Baba alikuwa ananunulia sana Papa Adi. Vita vikubwa sana. Roho Bwana hapana, sitaki vyakula, msilete vyakula. Baba anachukua anaenda kuvificha kwenye gari, anavificha mle.
Akiona kila mtu ametoka anamletea tena anamlisha. Alitusumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie, look at that table. You see that table? Aren't those all the foods the Lord akaturebuke kuhusu?
Oh, Ugandisha. Just pause and then you get
Cheerios. Yani kila chakula ambacho Roho Bwana alituambiaga tusiwe tunakila hapa ndo ambacho amekiweka kwenye hiyo meza, yani vile vile. Yani utazani labda nilienda kumwambia Robert utengeneze video, yani utazani labda niliongea naye
Na mafuta pia isha.
na mafuta
Na Tylenol. Na madawa zisha.
Vaseline hapo, hii nyingine ambayo Vaseline unaona. Na hiyo na hizo pia dawa za meno hizo. Kuna dawa za meno ambayo ameweka hapo. Unaona? Kuna kipindi pia Solomon ndo ambaye kitu kwa sababu na dawa ya meno nimeonaga watu labda wanaweza wakaweza kaelewa. Kuna dawa za meno pia nazo ziko dangerous. Sasa kwa nini ameviweka hapo? Nataka nieleweshe kwa nini. Kuna chemical ambayo inaitwa tetrazine. Hiyo chemical wagi inatengenezwa
charcoal.
kupitia charcoal, makaa, yale makaa ambayo yanaletaga umeme.
Makaa ambayo kuchomea. Oh, ni rahisi kuwaka, it's lightable.
Sasa ile chemical wanakuwa wanaichukua wanaichuja. Yaani sio chakula, anachukua kupitia makaa tetrazine. Zamani ilikuwa ni chemical ambayo ilikuwa inatumika kubadilisha rangi ya nguo tu. Kwa hiyo nguo ya blue kubadilisha rangi fulani, nguo ya hivi kubadilisha, nguo nyeupe kubadilisha rangi fulani, ndio ilikuwa inatumika hiyo chemical. Lakini kuna mwanasayansi akaja kugundua kumbe inaweza pia kubadilisha hata rangi ya chakula. Kwa hiyo wakaanza kuitumia pia kwenye chakula. Walipoanza kuitumia kwenye chakula ikaanza kuua watu. Kuua watu, kuua watu, nchi nyingi zikaifungia. Jerumani ikaifungia, nchi nyingi sana ikaifungia. Kuna pointi ambayo amegusia, amesema kwamba kila nchi ambayo ilifungiaga hiyo chemical, miaka yao ya kuishi waga ni kubwa kuliko nchi ya Marekani. Average ya Marekani sasa ni miaka 76. 76, 74, 75. Ndio yao average. Yaani ukipita hapo, yani hapo umepita kiasi cha kuishi hapa Marekani. Lakini average ya Jerumani ni 84. Unaona tofauti?
Dawa za Tylenol.
Yaani wamezidiana miaka 10 yote. Kumbe Canada nayo pia vyakula vingi kumbe nayo wameifungia hii chemical. Just imagine Canada na Marekani si tuko hivi tu, si ni majirani? Lakini watu wa Canada wanaishi miaka 82. Unaona tofauti? Kwa sababu tu ya hivi vyakula tu na hizo machemical wamezifungia fungia. Canada imezifungia, Jerumani imezifungia, kila nchi ambayo imefungia junk food au machemical chafu ambazo zinaharibu watu, ambazo zinaua watu. Yao life expectancy iko higher, iko juu kuliko life expectancy ya hapa Marekani. Munaona sasa? Sasa kwa nini ni jambo la maana kuzingatia? Biblia imesema tutakula sumu na kwa makusudi, mtakula sumu kwa makusudi? Sio kwa makusudi. Yaani kwa mfano umewekewa sumu bila kujua. Mungu anaweza akakuokoa, haitakuzuru. Sio eti wewe mwenyewe sumu hiyo ngoja nichukue nikule. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kipindi tulikuwa tunaongelea hivi vitu tulikaa kama sisi ni vichaa. Ana akili sawa huyo. Hivi anakosa kitu ya kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen. Anastahili Bwana.
Lakini pia hiki kitu kilisababisha nione kumbe Mungu anatupenda sana.
Amen.
Kumbe Mungu anatujali sana. Unaona? Kwa sababu kipindi Roho Bwana alikuwa ananishukia anaanza kuchunguza nyumba, kuondoa vyakula vyote vichafu. Yaani sio eti ya kwamba unajua wakati mwingine tunasemaga Ni moyo wake tu huyo alikuwa anavifikiria, ndio maana Mungu alimtumia hivyo. Sio nilikuwa nafikiria hivyo vitu. Who thinks about that? Hakuna mtu ambaye alikuwa anajali na hivyo vitu. Ilikujaga ghafla tu Roho Bwana akaanza kuchunguza nyumba. Nyumba ilikuwa inafanyia utafiti, inatufanyia utafiti. Tupa kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Lazima
Na ukimsikia, mkipata nafasi ya kumsikia, mtasikia na sauti yake kama vile sauti yake inakuwa na kwaruza kwaruza hivi. Kwa sababu yeye alipata magonjwa kupitia hivyo vitu.
Screenshot.
Chronic disease kama chronic disease. Ima magonjwa ya hatari hatari. Alafu pia sasa aligusia kipindi nikagusia kuhusu ufunuo kwamba ndani ya hivi vyakula pia vinakuwa vinabeba pia hizi roho chafu, roho za ushoga, roho za unini, roho za ajabu ajabu. Wakashindwa kuelewa hicho kitu, amekigusia yeye naye pia. Bwana Yesu asifiwe. Aligusia kwamba kwenye vyakula mmezima. Eti kwenye hivi vyakula mnakuwa mna hasara za hivi vyakula eti ni depression, anxiety. Watu ambao ile depression ndio ile hali ya kutaka kujiua. Anxiety na ndo nini ile what's the hyperactive disease? ADHD. Mdogo wangu alikuwa na ugonjwa, huu ugonjwa ambao Shadrack huyo hivyo. Aweza katulia sehemu moja, yuko huku, yuko huku. Ugonjwa wa ADHD, hata huyu mtoto hapa huyo Freddy ndio ugonjwa ambao kuna mtoto wa mzungu hapa.
Huyo mzungu. Ah, kwa hapo hivyo.
Hapa.
Hapo. Tu
Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona huyu mtoto naye waga katulii, vinabeba pia huu ugonjwa wa ADHD. Shangaa mbona ma ADHD hivi ma nini? Mbona hatuvionagi Afrika? Lakini huku vipo vingi sana. Ni vyakula, ni masindano. Huku nakunguta masindano 10, Afrika labda utakunguta kasindano kamoja tu kama malaria basi, na wanaishi muda mrefu. Kwanza nilikuwa naambia Solomon jana kwamba Afrika kama tunakufa kwa haraka ni uchawi tu. Yaani uwaga ni uchawi tu. Tukiondoa uchawi Afrika, watu watakuwa wanaishi miaka mamia. Ndio kitu ambacho kinatuua Afrika. Ni yani waga tu ni uchawi. Kwa sababu kila mtu ambaye anaumwa Afrika amelogwa. Asilimia kubwa, asilimia 90 ya uchawi ambao mtu ukita mtu yuko hoi sana amelogwa. Lakini huku sio lazima wakuloge. Watakutengenezea kitu mwenyewe utajiloga. Mwenyewe hicho kitu utaenda kukinunua mwenyewe kwa pesa. Alafu tena cha kushangaza hivi tu mtavinunua tena na wanawalipiza kodi juu na wanawatax, yani wanakutax kujiua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kushangaza kwamba vitu ambavyo Roho wa Bwana amevileta miaka miwili mitatu iliyopita vinaanza kuongelewa na watu wa maana. Haleluya. Watu wa maana. Kimenipa imani sana ya kwamba Mungu anapokufunulia kitu, ng'ang'ania. Kama una hakika ni Mungu, ng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine kutokuelewa somo, amesema sisi tunakuwa ma restaurant hivi na sio kuhusu restaurant, ni kuhusu vile vyakula ambavyo viko humo ndani ya restaurant. Bwana Yesu asifiwe. Zipo restaurant ambazo zimetengenezwa na hata anaweza kuwa labda ni ndugu yako ndio usile tu kwa sababu ni restaurant. Shida sio restaurant, shida yoga ni vile ambavyo vimepikiwa ndani ya restaurant, zile chemical ambazo ziko humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo kila mtu atachukua nafasi, wale wote wanafuatilia kwenye mitandao, mtachukua nafasi kuangalia vile huyu ni RFK, alikuwa anagombea urais huyu. Sio eti naye eti labda amejazwa nini, amesoma tu. Utamsikia. Utamsikia kwa umakini, msikie mwanzo hadi mwisho. Na msikie pia magonjwa ambayo yanakuja na hivi vitu, na depression, anxiety. Ukichunguza vizuri, mashoga wengi waga wanasumbuka na hivyo vitu. Mashoga wengi wanasumbuka na depression, anxiety.
even asthma.
Ha? Oh, amegusia pia na asthma, ugonjwa wa asthma, kushua pumzi.
Asthma also. What's tumor? What's tumor? Tumor ni ugonjwa wa tumbo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa tunaua watoto, na kitu ambacho alikigusia sana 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 ilikuwa ni watoto. Kugusia watu, anasema sana watoto. Hivi ndio vitu ambavyo unawapa watoto wako, unaua mtoto wako, ndio vitu ambavyo anavigusia.
Injury.
Anagusia sana neno mtoto, watoto. Kwa hiyo hawa watu na wanajua ni vibaya, watoto wao hawakulagi hivi vitu. No, the rich don't eat this crap.
Gene.
Hawawezi kula hivi vitu, wanajua ni uchafu, lakini wanakuzishia wewe. Wanakuzishia wewe. Sasa Mungu anaona mbali. Mungu anaona mbali na Mungu anafichua siri zao. Biblia inasema expose the work of the devil. Hallelujah. Fichua siri za ibilisi.